Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Basi mimi tutafanya utaratibu ndani ya siku 3 hizi, angalau tutawaletea hizi viti 100. Atayepokea ni nani viti hivi? Naomba tufahamu nani atayepokea viti hivi.
Ni katibu wa kikundi.
Katibu wa kikundi yuko wapi? Ni huyu hapa eh. Kwa utapokea hizi viti 100, utachukua namba ya katibu wangu, angalau ndani ya wiki, ndani ya hii siku 4 utakuwa umezipata hizi viti 100, angalau mwanze nacho. Tuone mnakwendaje, sawa basi? Tutakutana tena baadaye tukiona kwamba zimeanza kuzalisha, mnataka bado mingi, tuangalie tutakwendaje. Sawa ndugu zangu?
Mheshimiwa Mbunge, baada ya hapa ukifika pale shuleni kuna madarasa mazuri safi zaidi ya shilingi milioni 40 na kitu tumepokea. Wanafunzi wetu wanakaa kwenye vigae na madarasa safi. Hiyo ni kazi ya CCM, ni kazi ya Samia, Mheshimiwa Mbunge, diwani wake na wenyeviti wake. Leo hii wakulima hawa wanayo faraja kubwa sana. Nia yao kubwa wamuone mtoto wa nyumbani, wamuone mbunge wetu wa vitendo. Na kwa sifa moja kubwa, Mwamapalala ndio eneo maalum ambalo kura nyingi za Chama cha Mapinduzi zinatoka maeneo haya. Hakuna kiongozi wa upinzani wala mwenyekiti wa upinzani, hawa ni wachapakazi. Dengu zote unazoziona Hungumalwa zinatoka Mwamapalala, pamba nyingi Mwamapalala na Manai. Kwa hiyo nafarijika uwepo wako hapa, najua utazungumza na wanakikundi na wako tayari, wana afya nzuri, wanasubiri useme. Mheshimiwa Mbunge, karibu sana.
Kama serikali, kama chama, ni kwamba tunahakikisha kwamba kila kijiji umeme uwe umefika. Mwaka huu tunaanza kupeleka umeme kwenye vitongoji, vitongoji ambavyo vina watu wengi, basi tunaanza kupeleka umeme ili watu waanze kupata umeme. Kwa hiyo nafikiri sasa ratiba inakwenda kutoka mwaka huu, bajeti ya mwaka huu na mwaka kesho ni kupeleka kwenye vitongoji. Tukifika ndani ya miaka 5, nafikiri Samia tukimchukua tena 25 tumemchagua 30 akimaliza, nafikiri mama huyu atahakikisha kwamba umeme umewaka kila kitongoji. Ndio ratiba iliyopo kwamba vijiji tumemaliza mwaka huu, tunaanza kwenda kwenye vitongoji. Sisi vijiji vyote vina umeme, tunamalizia Mhande pale kwenye kata ya Mhande, lakini vijiji vyote 79 vina umeme sasa hivi. Kilichobaki sasa ni kupeleka kwenye vitongoji. Samia rais wetu, 25 uchaguzi, tumpe kura za kishindo, hakikisha umeme anaanza kupeleka kwenye vitongoji. Mwaka huu tumeanza, tumetenga bilioni 360 kupeleka kwenye vitongoji. Tunaanza kupeleka kwenye vitongoji 25 kila jimbo kutoka mwaka huu. Tukipeleka 25 mwakani tena tukapeleka tena, mwakani itafika ndani ya miaka 7 8 tutakuwa tumepata umeme kwenye maeneo yote. Tutakuwa tumejitosheleza kwenye umeme, pia hata kwenye maji tutakuwa tumejitosheleza. Sasa hizi tulipeleka maji kwenye senta kubwa kubwa. Itachobaki sasa ni kwamba tukianza kuzalisha maji mengi tutaanza kupeleka kwenye vitongoji maji. Yataanza kwenda kwenye nyumba za watu. Maana mtu una uwezo, unavuta maji kwenye nyumba yako, unakuwa na mita, unakuwa unatumia maji yako unavyotaka kwenye nyumba yako. Kwa hiyo ndio tunakuelekea.
Lakini pia tunahitaji na ushauri wako mwingine. Tuna imani na wewe, ndio sababu hata ukiangalia t-shirt zetu hatukuandika Chama cha Mapinduzi peke yake, tuliandika Mheshimiwa Mansuri. Nadhani hilo. Na yote hayo ni kwa sababu ya imani sana na wewe unavyotujali wananchi wa Kwimba na wananchi hasa wa Mwamapalala. Kwa hiyo tunahitaji kwamba uendelee kutupenda kama tunavyokupenda. Sisi tunakuahidi tunakupenda na tunasema tunakupenda na tutaendelea kukupenda. CCM oye!
Mimi nipongeze tena kwa kikundi kujipanga vizuri. Nawapongeza sana, mna nidhamu, mmejipanga vizuri, nimeona taarifa zenu kwa kweli, nawatakia kila laheri kwenye mafanikio. Lingine ningeomba kwamba viti vikija mjisimamie vizuri, mtanipa mafanikio na mimi nitakuja kuwaongezea tena. Kikundi hiki kimekuwa ni mfano kwenye jimbo la Kwimba. Mimi napenda vikundi viwe vinafanya vinabuni miradi, mimi nakuja kuwasaidia mnajiendeleza. Ili ikifika sehemu mnasema tumejiendeleza, sasa tuendeleze zaidi. Kwa hiyo na mimi nitaendelea kuwashika mkono mpaka hapo tutapofika. Sawa ndugu zangu? Kwa mimi nawapongeza sana.